Astahili kuwa shehe na atoe neno shehe. Mimi nilijua mwezi kama huu angeenda kwa mzee Abduli kumwomba samani, maisha yakaendelea.
Unaweza ukashangaa na wewe MENEJA Dingano wa Konde ukahamia upande wa pili kule walikoenda akina Kitenge.
Achana hizo kauli kwanza, toa hizo kauli kwanza.
Harmonize anaonaje sasa Diamond Platnumz kujiita Sheikh Mansour?
Sasa swala Harmonize nani, swala Diamond kujiita Mamsuri Harmonize aone nini? Babu vipi?
Harmonize ameona Diamond kujiita Sheikh.
Aone nini bana? Aone nini bana?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ah, meneja.
Sema kilichokuleta.
Umeshatoboa raifu.
Kutoboa kapoto na nikatoboa Harmonize.
Meneja unavimba. Bwana, hebu mulika kidogo usukani aone kidogo usukani ndinga meneja. Bwana leo meneja upo kwenye ndinga bwana, leo kavimba humo nini? Wanakwambia maisha umeyapatia.
Fanyeni mlichokujia hapa. Acheni kupiga gari, acheni kupiga picha magari. Fanya kile kilichokuleta.
Meneja mkubwa mjini kama kawaida.
Niambie bwanangu. Good.
Unaona shine siku hizi.
Babu, twende tulichokifanya.
Meneja unazidi kunenepa.
Mmetumwa leo na Mwambino.
Kwani Mwambino kwa tu?
Mimi nikiwaona tunajua mmeshatumwa.
Sisi tumetumwa.
Hasa na H Baba au Pimbi au anajiita sijui Sheikh Mamsuri, sijui Sheikh Grogosi, sijui.
Kumbe umeshamuona. Jamaa kawa Shehe Mansur.
Wewe huko una mambo mambo ya ajabu. Unabadilisha badilisha watoto kila siku, unabadilisha wanawake kila siku, unazaa watoto kila siku, mama tofauti tofauti. Mimi shehe mimi, wewe shehe wewe.
Kwani wewe unaumia nini?
Mimi naumia kuwachezea watoto wa watu na kuzaa na kila mtu. Kwani sasa na mtu mmoja? Watoto kwa na baraka ndio jiite shehe. Mimi nilijua mwezi kama huu angeenda kwa mzee Abduli kumwomba samani, maisha yakaendelea. Mwezi wa toba ukiomba samani kidogo mambo yanakuwa naenda. Ila mimi shehe
Humpendi kaka yako.
kakangu gani?
Humpendi kaka yako anapojipa wazifa.
Mimi nampenda Harmonize tu. Hao wengine wote mimi sina fagio nao wala nini.
Lakini yule ndo aliwapa umaarufu yule.
Hajatupa maarufu sisi yule.
Alikuwa bosi wenu yule.
Sio bosi wetu sisi.
Yaani kuvimba kote mmetoka pale.
Wavimbe na hao wanaowatuma sasa hivi.
Organizers.
Bala Ivani ya vimbe. Mbona Mbosso wa vimbe? Mbona Zuchu wa vimbe? Kwa nini Harmonize? Kama kweli yeye ndo bosi basi na wale wavimbe. Mbona wavimbe?
Yule ndo nimewapa umaarufu.
Vipi bana? Kujitafuta na kujipata.
Unaambiwa tumemfahamu Harmonize kwa sababu ya Sheikh Mansour.
Babu, twende kwenye pointi bana, achana kumuongelea bosi wangu sasa hivi. Shegani unatenda dhambi mwezi kama huu, unawatoa wafanyakazi wa watu huko na wapeleka huko. Wewe shehe sasa. Anastahili kuwa shehe. Na atoe neno shehe. Ila kwa sababu kama anataka pointi tatu, kwa sababu mwenzake juzi amekuja na mzee wake hapa na amechukua pointi tatu. Na yako na mimi pointi tatu nazichukuaje, ndio kachukua kwa style hizi.
Okay.
Yeah, kwa bado tunaendelea. Pointi tatu tumeshatondoka nazo. Yeye anajiita shehe. Sasa kila mtu anamuona yeye mpuuzi. Comment kibao anamuona yeye. Yaani Mondi au makaa ya mawe anatakiwa atulie tu. Afanye shughuli zake zingine kama hivyo, kwa pokonya pokonya watu wafanye kazi wenzao kwenye ma TV, ila kwenye kuandika, kwenye mziki makaa ya mawe hana mpya. Kwa hiyo kiki zake achukue huko kwenye kanga huko, kaniki huko, vitenge huko, ndo size yake. Hawadanganyi watu wameenda kuwekeza kwenye ndege, lakini kwenye mziki bado sana.
Labda ungekuwa wewe ndo mshauri wa Diamond Platnumz, ungemshauri mambo gani hasa ili kwenye muziki wake mambo yakae sawa?
Achana na machawa na watafute washauri wazuri.
Kwani machawa ndo wanamharibu Diamond Platnumz?
Machawa wake ndo ni mwalimu. Ndio maana sometimes anafanya vitu ambavyo havieleweki. Maji teshe wakati mashehe tunawaona wako misikitini, mashehe wanaswalisha. Mashehe halali usingizi kutuambia sio mwezi wa toba huu.
Wewe machawa anamchafua mshikaji.
Sasa Baba Levo anamshauri nini? Kama anamshauri vizuri Baba Levo, mwenzake amechukua wafanyakazi TV. Yaenda kwa comment chini pale kwenye account ya TV ya Instagram, mnajichekesha. Ana akili huyo? Eh?
Wewe Baba Levo anafurahi sana Diamond Platnumz kuwachukua wale wafanyakazi.
Anafurahi upumbavu. Ajui naye kesho na kesho kutwa yuko pale pale.
Unaweza ukashangaa na wewe MENEJA Dingano wa Konde ukahamia upande wa pili kule walikoenda akina Kitenge.
Wewe una maswala ya kuniuliza?
Maana wanasema kuhama ni kawaida.
Una maswala ya kuniuliza, mimi nitembee zangu.
Badilishe mazingira meneja.
Badilisha mazingira nini babu?
Achana hizo kauli kwanza, toa hizo kauli kwanza.
Unatamani ukae sehemu moja tu.
Wewe niulize kilichokuleta hapa. Maswala kwangu mimi kwenda huku kwenda huku hayakuhusu. Mimi niko Team Konde, nipo kwa Harmonize. Sitoki kwenda kokote. Kijiji kimoja, mkoa mmoja, wilaya moja.
Kwenda kufanya kazi kwa Diamond kuna shida
kubwa sana. Nasaliti chama langu la nyumbani. Kijiji kimoja, shule moja, mkoa mmoja, wilaya moja. Alafu nije huku ni msaliti mwanangu. Mimi sio Yuda wewe.
Kwani kwenda kufanya kazi kwa Diamond?
Mimi sio Chibaba, mimi sio Mwijaku, mimi sio Kitenge, kwa sababu kama Kitenge leo hii au Kaniki kwa Wasafi, leo iko ITV, leo iko Wasafi, leo iko ITV, ehe, kesho na kesho kutwa. Yaani wewe mwenyewe makaa mawe hajui kesho na kesho kutwa unaweza kumpola vile vile.
Wewe utafia Konde Gang.
Nani? Nitazikwa pale pale. Tafia Konde Gang, tazikwa Chitoholi Mtwara.
Harmonize anaonaje sasa Diamond Platnumz kujiita Sheikh Mansour?
Achana bosi wangu bana. Sasa swala Harmonize nani swala Diamond kujiita Mamsuri Harmonize aone nini? Babu vipi?
Harmonize ameona Diamond kujiita Sheikh.
Aone nini bana? Watu na trending zao mjini hapa. Wakikohoa watu wako namba moja. Mwingine akajibuka naye mimi she Mamsuri, she Mamsuri, she Mamsuri. Wewe unamjua Sheikh Mansuri wewe?
Umeona Magwanda alivyopendeza lakini.
Magwanda gani?
Majamaa akapendeza kweli kweli. Sheikh Mansour.
Sasa mimi mwenyewe magwanda ninayo ndani ya gari. Nikitaka navaa hapa. Sasa wewe nikuvalia huko ndani uone.
Nimeona mtandaoni Diamond Platnumz ameshambuliwa sana baada ya kujiita Sheikh Mansour. Unadhani kwa nini mashabiki na wadau mbalimbali wamemshambulia mtandaoni Diamond Platnumz baada ya kujiita Sheikh?
Unaona hana akili. Huu mwezi wa Oktoba unajitaja shehe, unavaa mavazi yale mavazi watakiwa wavae watu ambao wana udhu zao. Wewe unavaa mavazi unapiga picha, yani siku ya kwenda kumtoa kule Kanga na Muhando kuwapeleka kwako ndo unajiita wewe Sheikh Mansuri. Futulisha, vaa yale madudo, ita watoto yatima, kafutulishe vituo vya watoto yatima, kafutulishe sehemu za watu viungo vyao havijakaa sawa. Kuna watu wamepigania nchi, makomando wetu wako pale. Angeenda pale kufutulisha, akaenda kutoa misaada. Yeah. Kuna njia nyingi sana huu mwezi wa kuzifanya. Lakini sio kukaa kwenye media unajiita wewe Sheikh Mansuri, alafu hamna ulichokifanya. Sheikh Mansuri ungefutulisha. Tukaona kabisa kweli Sheikh Mansuri umefutulisha vijana 50 wasiojiweza. Wasiojiweza. Wewe usiite watu pale, watu na magari yao, wana vipato vyao. Unafutulisha nini? Ukimfutulisha mtu mwenye kipato chake sawa na hamna. Huu mwezi kuna watu hawajiwezi, hawajipati, kila wakijitafuta ndio watu wa kuwafutulisha. So unafutulisha watu wanakuja kuweka parking ya magari yamejaa kibao, watu wanashinda na magari tu.
Kwamba unafutulisha mastaa.
Sasa unafutulisha mastaa unapata nini?
Wewe jamaa asingejiita Sheikh Mansur, ni bora angeenda kufutulisha.
Of course ingependeza.
Aenda kafutulishe.
Kuna vituo kibao watu hawajiwezi huko. Angeenda kufutulisha.
Lakini muda mwingi sana MENEJA Dingano unampinga sana Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho anakifanya.
Napinga upumbavu wake anaofanya. Haya, wewe yule shehe amefanya nini chenye ushehe mpaka anajiita Sheikh Mansuri kumtoa Kanga pale EFM?
Jamani comment hapo.
Kile pale EFM.
Jamani comment zidondoke hapo.
Katoka Jonijo Wasafi kaja EFM. Anajitekenya mwenyewe tu. Kamuogesha maji yule yule mwenyewe kule kule, amemrudisha na muogesha maji tena kuku wake yule. Kwa hiyo unajitekenya mwenyewe. Na Mondi pale kajitekenya mwenyewe. Mwenyewe kaona kachukua pointi 3.
Wale wafanyakazi.
Kumbe watu wanamuona yeye ndo ana akili kwa sababu alikuwa kule kule kuku wake. Kwa hiyo amemchukua mwenyewe tena, sasa kuna tatizo gani? Kama angemchukua B12 Adamu Mchomvu sawa. Lakini yule Kaniki ilikuwa ya kwake yeye mwenyewe kule.
Naambia kwamba wafanyakazi wameingia pale wana furaha kweli kweli.
Wafanya kazi gani?
Wale wapya wawili watatu wale.
Wale wafanyakazi wake long time. Hamna wafanyakazi. Yaani pale mpya hamna. Yaani kwa kifupi pale mpya hamna. Nashangaa tu Baba Levo kama angekuwa anajielewa asingeenda kwenye ukurasa wa EFM anasema mnajichekesha. Sasa anajichekesha nani hapo? Sio wao wanajichekesha.
Baba Levo amecomment kwenye ukurasa Instagram wa EFM.
EFM wanajichekesha. Sasa hapo EFM na wao wanajichekesha kina nani? Nikuuliza mwandishi. Wachafu na EFM wanajichekesha kina nani? Wanajichekesha wenyewe, wanajitekenya wenyewe. Kwa sababu ile Kaniki ilikuwa kule kule. Kaniki imuri tena kule kule. Nani hapo mpumbavu? Nani anajitekenya? Au nani anajichekesha? Kwa hiyo Baba Levo kama yuko kana akili asingeenda kwenye ukurasa wa EFM akacomment, maana yake inaonekana wewe ndio unajichekesha, unashoba na upande wa pili. Wenzenu bado wamekaa kimya.
Inasemekana kwamba bado wawili wameachwa kule. Bado wawili wafanyikazi wawili wachomoke kule waende Wasafi.
Akimchukua Adamu Mchomvu anajitekenya tena. No, Akimchukua Jonijo anajitekenya tena. Au anajichekesha mwenyewe tena. Kwa hiyo kwa kifupi hana mpya. Achukue watu ambao tunaweza tukasema yes, hapa EFM itatikisika. Sasa Kitenge aka Kaniki, si ndio bana? EFM haiwezi kutikisika. Yeye haiwezi kutikisika.
EFM haiyumbi kabisa.
Haiwezi kuyumba.
Labda Harmonize naye anajiita jina gani sasa?
Da. Da.
Mzee wa kukohoa hajaona?
Wewe unaonekana huwezi kufanya kazi bila kumtaja Harmonize, eh? Mtaje boss wako. H Baba, Mwambino, Pimbi. Hao vipi? Hawaendi mjini, hao kupeleki mjini au kuongelea? Hawana content au sio bana? Content zao si ndio hizo, kuwachukua Kaniki kuwapeleka huko. Vitenge kupeleka huko, kanga kupeleka huko. Vipi? Hawana mpya huko. Mbona unyulizi Zuchu na Mwambino? Content zao zimepoa sasa hivi. Nimekuambia hawa biashara imeisha.
Eh? Biashara imeisha.
Muziki umeisha kwao.
Muziki umeisha?
Uisha lini sasa? Muziki umeisha. Sio maana anajiita mashehe. Sasa wao muziki na ushehe wapi na wapi jamangu?
Eh?
Muziki na kujiita shehe wapi na wapi?
Muziki umeisha kabisa hapo.
Ndio maana anajiita Sheikh Mansuri ili apate content, apate pointi 3.
We. Ni content inatengenezwa hapo. Wewe jamaa anapongezwa hivyo hivyo tu.
Studio babu wafanye kazi. Habari za shehe, habari za Mamsuri hatutaki. Sawa? Mashehe sasa waongee nini? Kama anajiita shehe, mashehe waongee nini? Akili kwa kwenye single again mpaka sasa hivi. Anaogopa hapa kuna ngoma gani ya kuipindua single again? Yaani tatizo liliko hapo.
Kwa hiyo jamaa anataka kuishusha single again.
Haya mawe kufanyaje? Ana ubavu huo. Single again ishushe? Hawezi.
Kwa hiyo amekuja na jina la shehe lakini single again hawezi kushusha.
Single again hawezi kuishusha.
Kwa lengo lake ni kushusha single.
Nachokiomba Harmonize asitoe ngoma hata mwezi ukiisha. Tumwache kwanza huyu makaa ya mawe. Tuitoe ngoma yake atikoitoa, alafu tuifananishe na hii ngoma yenye miezi miwili.
Labda ngoma ambayo inakuja huenda kaiita Sheikh Mansour.
Hataki ujinga kwenye dini yetu sisi. Aende kwa Mzee Abduli akamwombe samahani arudi kwenye mstari. Kwani tatizo yale jui? Tatizo limeanzia kwa Mzee Abduli. Mwezi hujaisha bado siku 3, hata kesho bado hajachelewa.
Lakini alituma hela milioni 5 si?
Lini?
Alituma kama 500,000 kwa Mzee Abduli.
Hiyo milioni 5 katuma lini? Aende kwa Mzee Abduli akamwombe samahani, arudi kwenye mstari, nyimbo zake zirudi kwenye media. Tofauti na hapo Harmonize atamsulubu sana.
Wewe jamaa ndio kwa Mzee Abduli. Naona unatekenya chombo. Bwana pamoja sana mwanangu. Pamoja sana bwana MENEJA Dingano wa Konde. Unyama ni mwingi sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.